Mtawa kutokea nchini Ufaransa anayejulikana kama Sister Andre, ambaye ndio mtu mzee zaidi duniani anayejulikana kwa sasa, alifariki dunia alfajiri ya jana akiwa na umri wa miaka 118 katika mji wa kusini mwa Toulon nchini Ufaransa. Meya wa jiji hilo ajulikanaye kama Hubert Franco alitangaza habari za kifo chake kupitia mtandao wa Twitter, huku msemaji wa mtawa huyo David Tavella akisema Sister Andre alifariki dunia Jumanne saa 8 usiku, akiongeza kuwa kufariki kwake ni jambo ambalo alitaka litokee na alikuwa na hamu ya kuungana na kaka yake kipenzi. Mtawa huyo alizaliwa na kupewa jina la Lucille Randon mnamo Februari 11 mwaka 1904, akijitolea maisha yake yote kwa huduma za kidini, kulingana na taarifa iliyotolewa na Guinness World Records mnamo Aprili mwaka 2022. Kabla ya kuwa mtawa Mkatoliki, alitunza watoto wakati wa vita vya pili vya dunia na kisha akatumia miaka 28 kuwatunza yatima pamoja na wazee mahospitalini. Alikuwa pia mtawa mzee zaidi kuwahi kuishi kulingana na rekodi za Guinness. Mwaka 2022 alipofikisha umri wa miaka 118, mtawa huyo alipokea barua maalum iliyoandikwa kwa mkono wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwenye siku yake ya kuzaliwa, akiwa ni rais wa 18 wa Ufaransa kwenye maisha ya mtawa huyo. Pia tangu kuzaliwa kwake kumekuwa na mapapa 10 tofauti walioongoza kanisa Katoliki. Mtawa huyo alitunukiwa cheo cha binadamu mzee zaidi duniani kufuatia kifo cha mwanamke ajulikanaye kama Kane Tanaka kutokea nchini Japan, ambaye hapo awali aliidhinishwa kuwa mtu mzee zaidi duniani, ambaye alifariki dunia akiwa na miaka 119 mnamo Aprili 19. Jina la mtu mzee zaidi kuwahi kurekodiwa pia ni la mwanamke kutoka nchini Ufaransa na alizaliwa Februari mwaka 1875. Maisha ya Jeanne Louise Calment yalidumu kwa miaka 122 na siku 164 kulingana na taarifa za rekodi za Guinness duniani. For more updates, usisite kutusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kutufollow kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook @MillardAyo.